Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Davido ameamua kumpa maua yake mwanamuziki Harmonize. Davido anasema kwamba yuko tayari kufanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Nikaona Rahim Kibega hapa utie neno bwana. Umeonaje mtazamo wa Davido kwamba yuko tayari kufanya kazi na Harmonize? Karibu.
Davido hana shida kufanya kazi na Harmonize. Kilichopo hapo ni kwamba Harmonize ndo ana shida kufanya kazi na yule, kwa sababu Davido ni star kabla ya Harmonize. Sawa? Davido pia ni tajiri, sawa? Davido ana uwezo mkubwa, sawa? Ana ufamous mkubwa sana. Kwa hiyo ninachoamini hapa ni sawa sawa Harmonize kufanya ngoma na Chris Brown. Haina maana kwamba Harmonize ndo anafanya ang'ae Chris Brown. Yaani Harmonize akifanya ngoma na Chris Brown, ndoto zake na future yake upande wa Harmonize hata Chris Brown, kitakachoaminika ama kinachoaminika ni kwamba Chris Brown ndo anamboost Harmonize. Kwa hiyo juu Harmonize kufanya ngoma na Davido haina maana Harmonize anampeleka duniani Davido. No, Davido ndo anakuja kumboost Harmonize ili afikie hatua hizo ambazo nilikuwa nazizungumzia kwamba bado hajafikia, kwa sababu Davido kuna hatua amezifikia, hatua za Wizkid huko za kinani ni level nyingine. Kwa hiyo ina maana lengo yule afikie level ile alafu aweze kupambana. Kwa hiyo Davido anaamini naweza nikafanya naye dogo akafika level zangu akanivuka akawa mbele zaidi, mwisho wa siku akanivuta yeye kunifikisha sehemu nyingine zaidi. Davido anamboost yeye, anamtengenezea njia ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo ni ubinadamu ameamua kuufanya. Angeamua kumtolea mbavuni, angemtolea mbavuni na asingeathirika chochote Davido. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mafanikio ya Harmonize kuyapata makubwa ni lazima, kwa sababu hiyo ngoma itakuwa ya kwake, itamuongezea vitu vingi na vingi na vingi, kwa sababu Davido ana mashabiki wake binafsi, ambao katika mashabiki wake binafsi haimaanishi wote Harmonize wanamkubali, hapana, lakini anaweza akawapa ushawishi wa kufanya Harmonize wazidi kumkubali Harmonize, kizazi chake, familia yake, taifa lake na sanaa yake, kwa maana tayari atakuwa anaongeza wigo mpana wa kisanaa, kimaendeleo na hata kimaisha pia, kwa sababu mtu akikufurahia kuna jambo jema linaongezeka. Yes.
Sawa, Davido anasema kwamba ameikubali remix ya Single Again ya mwanamuziki Harmonize na Ruger. Umeonaje hiyo?
Na ndio maana nikasema kwamba Davido sasa hivi ameangalia vitu vingi kwa Harmonize. Kwa hiyo kama amefikia time mpaka hii amekubali, ndo tunarudi kule kule kwamba amekubali vitu vingi kwa dogo, ndo maana amekubali sasa kuwa naye, kwa sababu ameona kila anachokifanya kinaenda okay, sawa, kiko sahihi. Kwa hiyo na ndo maana amekubali. Kwa hiyo sio hii tu, anaweza akakubali hata nyingine inayofuata, ila atakavyokuwa anaenda tofauti, lazima mshikaji atapinga kwamba bwana, huku uliko siko.
Ngoja kwanza, hivi ni kweli sawa, ni kweli kwamba ukishafanya collab na wasanii kutoka Nigeria wewe umeshatoboa tayari?
Kwani Nigeria iko nyuma, iko mbele upande wetu sisi huko?
Iko mbele huko.
Iko mbele. Sasa kwa nini wewe ulipo mbele alafu wewe uwe nyuma? Inawezekana hiyo?
Yaani kwamba Harmonize akifanya collab na Davido ndio njia pekee ya yeye kujulikana kimataifa zaidi huko duniani.
Ndio jibu linakuja pale pale kwamba hiyo Nigeria yenyewe iko mbele. Kwa hiyo kama iko mbele tayari wewe inakuongeza mafanikio. Kwani Mtanzania anavotoka hapa kwenda South Africa, kwenda Ujerumani, Marekani, akirudi hapa atarudi kama vile. Hata kama atarudi na t-shirt yako hiyo atakayorudi nayo hapa, basi itakuwa ina gharama kubwa kuliko t-shirt hiyo angeipata Tanzania au hapa pa Tanzania. Kwa hiyo ina maana tayari mafanikio yapo kwamba kule kwenyewe ni mbele. Kwa hiyo kama mbele anachokifanya lazima kiwe cha mbele, yani kikubwa.
Labda ni mambo gani ambayo yanafanya wasanii kutoka Nigeria na mataifa mengine wanamkubali mwanamuziki Harmonize? Sababu tumeona wasanii kutoka Nigeria mwaka huu tangu umeanza hakuna mwanamuziki ambaye amefanya kazi Tanzania zaidi ya Ruger kutoka Nigeria ambaye amefanya kazi na Harmonize.
Dunia sasa hivi imekuwa kijiji. Sawa? Wasanii wa Nigeria wengi wanafahamika Tanzania na wasanii wa Tanzania baadhi wanafahamika pia Nigeria. Sisi tunaelewana. Kwa kinachofanyika ni ule ukaribu wa dunia kijiji, kila kitu kimekuwa simple sana, kimekuwa simple sana. Nigeria imesogea, lazima sisi tupambane kwanza kuifunika Nigeria, alafu ndipo tupambanie tena kuitoka Nigeria. Lakini sio tunapambana hapa hapa, hatujafikia hatua ya kuifunika Nigeria, bado tunataka tujipe sisi namba moja. Hiyo ni ngumu. Lazima tupambane tufikie hatua ya kuifunika Nigeria. Walikuwa wanafanya filamu, wamefanya filamu Nigeria, Tanzania tukaanza. Tumeanza, tumewakimbiza, tumewakimbiza, ikafikia time kama mtu mmoja wa kuitwa kaka yetu marehemu Steven Kanumba, Mungu amrehemu na mrehemu kweli. Ilifikia time akaiboost sana, ikaja ikaonekana filamu kwamba inazidi kufanyaje, kupiga hatua. Tunaitafuta Nigeria. Sasa na mziki hivyo hivyo inabidi ufikie time uifunike Nigeria ndipo tuitafute.
Sehemu nyingine zaidi ya Nigeria. Ila kama hata Nigeria hatujaanza kuijambisha, tutakuwa tunacheza hapa hapa na mziki wetu wa kupata wanawake, kubadilisha leo nani Adija, kesho kutwa Rehema, Ndondogo nani, na kwa tatizo.
Huyo huyo.
Tutakuwa tunafanya hivyo hivyo. Lakini kama tutafikia hatua ya kufanya mziki tukaipiku Nigeria, tayari sisi tunaenda level zingine, kwa sababu hiyo Nigeria inasumbua, na ndio maana sisi tunataka kufanya kazi na wa Nigeria. Lengo tunatumia mgongo wao, tunatumia mgongo tuvuke tufike mbele, kwa sababu uwezekano wa kufanya sisi wenyewe ni mgumu. Mziki wetu tuna copy, Bongo Flava copy, R&B copy, yani kila kitu tuna copy, na tunao wa copy ndio huko wenzetu mbele. Kwa lazima tunavyoonekana tuna copy, tu copy, yani tuonekane tuna copy kwa lengo la kufikia sehemu fulani, ili tuachane na kile tufanye cha kwetu. Unataka kutangaza cha kwako. Ukweli uko hivyo.
Unakumbuka kauli ya Diamond? Diamond alizungumza kwamba wa Nigeria hawamwezi kimziki, wa Nigeria hawamwezi kifedha. Hii kauli ya Diamond ulionaje?
Sasa wewe kama umelifahamu hilo, unaona hapo umeniambia neno moja la kuniambia kwamba Harmonize wanamkubali sana wasanii wa Nigeria. Sasa kama ungelifahamu hilo kwamba mpaka na ina maana mpaka Mr. Kitolondo anakubalika na wasanii wa Nigeria. Ina maana wasanii wako wengi wanaokubalika na wasanii wa Nigeria. Kwa hiyo tusitengeneze promotion kuonekana Makonde ndo anakubalika na wasanii wa Nigeria. Hapana. Wasanii wote wanakubalika na wanafahamiana. Kwa hiyo swala limebaki tu vile vile kisanaa kwa maamuzi ya mtu mwenyewe binafsi, lakini kama kutangaza sanaa yetu tumeshatangaza. Hayo yanakuja humo humo tu. Kwamba wote wanakubalika, atakayekuwa na future na fulani atafanya naye, atafanya future na huyu na huyu na huyu na huyu, kwa sababu Mr. Kitolondo amfanya future na watu wengi tu, wengi sana wa Nigeria kuliko hata huyu ambaye mdogo wako unamzungumzia. Lakini amefanya collab na watu wengi sana na ashafanya show nyingi na ni ashakuwa star sana hapo Nigeria. Na lengo hatuangalii Nigeria, tunaangalia dunia nzima.
Sawa. Davido ana ngoma mbili na Chris Brown. Je, Chris Brown akiona unyama mle ndani wa Harmonize, mzee wa hawaniwezi, unadhani Chris Brown Breezy mwenyewe anaweza kudondosha comment yoyote kwa Davido kuhusu Harmonize?
Inategemea ngoma itakuwa imemgusa vipi.
Mpaka aguswe yani.
Mpaka aguswe, ile ngoma itakuwa imemguswa vipi, kwa sababu swala la Davido kugonga ngoma na Chris Brown alihusiani na swala la Makonde kufanya ngoma tena na Davido. Yaani kila mtu ana play part yake sehemu yake. Ila kama amefanya ngoma Chris Brown na Davido, Makonde imemgusa, lazima atahitaji kitu fulani. Na kama amefanya ngoma Davido na Makonde, Chris Brown ikamgusa, lazima atafanya kitu fulani. Kwa hiyo pale ni namna gani mtu imemfikia ile ngoma, ameipokea vipi? Kwa sababu mziki sikio, kila mtu anasikia kivyake. Yaani mziki una sound kwenye sikio lako, wewe ndio unausikia mziki huu una sound vipi upande wako.
Na sound vipi?
Yes, una sound vibaya, una sound poa. Unaweza ukasikia wewe una sound poa, ukija kwangu nikausikia una sound vibaya. Huwezi kutumia nguvu kunilazimisha ni ukubali kwamba huo ni mziki mzuri.
Labda kwa mtazamo wako Rahim Kibega, unadhani huenda yakawa ni mapokezi ya aina gani kwenye hiyo kolabo ya Harmonize na Davido? Unadhani Watanzania, mashabiki wa Harmonize, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wanaweza akapokea na Davido? Karibu.
Kuna vitu vitatu tu hapo: wakati uliopo, kazi iliyofanyika na ushirikiano baina ya wafanyaji na jamii, kwa sababu mmeifanyia jamii. Kama mtakuwa mmeishi vizuri katika hayo mazingira, nadhani ngoma itapokelewa katika mapokezi makubwa sana. Ila kama mtakuwa mmeenda tofauti katika hivyo vitatu nilivyovizungumzia, ngoma itafanyika na itaenda kimya kimya tu, kama amepigwa mwizi, amekufa, amezikwa, afu maisha mengine yanaendelea. Yaani issue iko hivyo. Sababu hivyo vitu vitatu inabidi uvizingatie.
Kwa hiyo kila shabiki atatoa komenti yake.
Ukweli uko hivyo. Kila mtu atagusa sehemu yake ambapo kile kitu kimemfikia.
Neno la mwisho kwa Harmonize na Davido.
Nawaombea heri waje wafanye kitu kimoja ili tuje tukiangalie kitakuwa kimefikia wapi, kwa sababu tunawapenda wote. Yes, tunawapenda wote na wanaitangaza Afrika moja na sanaa moja kwa ujumla.
E bwana, kwenye PTV Tanzania nilikuwa hapa na Rahim Kibega, amezungumza mambo mbalimbali kuelekea kwenye hiyo collab ama remix ya Konde na Davido. Rahim Kibega amezungumza hapa, lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje Davido na Harmonize jinsi wanavyo bang, wanavyozungumza harakati ama mipango ya mziki wa Bongo Flava, jinsi gani wanaweza kupeleka viral. Kwa hiyo unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaende sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Na unafuatilia PTV Tanzania